Kwa hiyo mimi hapa kuna mchongo kidogo nimeupata. Na huo mchongo inabidi mimi nitoke nje ya hapa. Mimi niingia hapa kijiji cha pili nikafosi mazingira. Kwa hiyo mimi natoka, unajua pale nyumbani pale shemeji yako kwa peke yake. Kwa hiyo unajua yule ni mtoto wa kike. Kwa hiyo huwezi tu kumwacha, yani ukamwacha akawa huru sana. Kwa hiyo mimi ndio nakiomba ndugu yangu hapa kipindi hiki ninachoondoka, yani uwe kama mlinzi wangu.
Silani, nimefika kwengine sioni, kwa penzi lake nimedata data, moyo wangu kwake shata shata, kanishika amenikamata, kwa penzi lake siwezi kutoka. Soko salangu hata kidoni, moyoni mwangu amenijaa yeye, uzuri na sifa zake zimenifanya nisoge kwa yeye, siwezi abadan.
Nikisema nilie machozi yangu ya samaki atayaona nani? Atayaona nani? Acha tu nivumilie kwa maana mkombozi sipati. Mimi naniona nani? Ananiona nani? Kila siku na fosi, naongeza losi, sichoki na fosi, lakini bado.
Mahaba yaso kifani yameniteka kwangu moyoni, siwezi tena silani, nimefika kwengine sioni, kwa penzi lake nimedata data, moyo wangu kwake shata shata, kanishika amenikamata, kwa penzi lake siwezi kutoka. Soko salangu hata kidoni, moyoni mwangu amenijaa yeye, uzuri na sifa zake zimenifanya nisoge kwa yeye, siwezi abadan. Uba nimejaza moyoni, natangaza hadharani, chumwa nimemweka moyoni.
We Maboni, we Maboni, kulikoni mwenzetu, mbona unakanga tumbo wazi? Nini shida?
Da, sister, usione nipo kwenye hali hii. Yaani hapa nilipo nina majanga, majanga tena majanga kweli kweli.
Nini shida sasa? Maana umetoka hapo umevaa umependeza, na shangaa na ulivyo tumbo wazi na kanga.
Sister, mimi nimefumaniwa.
Umefumaniwa? Umefumaniwa na nani?
Hey, sister, nakwambia wewe acha tu. Nimefumaniwa na mke wa Porojo.
Mungu wangu. Wewe Porojo si rafiki yako, lakini mpaka ukatembea na mke wake kweli? Wanawake hamna.
Ah, kaka, mbona umeharibu hivyo sasa?
Sasa ninapokuambia hapa hata sielewi nikimuona sura yangu utaiweka wapi. Alafu mimi kiangalia ni rafiki yangu kabisa damu damu.
Mambo
Poa mzima.
Mzima ujambo?
kwema.
Niko poa kwema.
Jambo je.
Dadangu wewe ni Mzanzibar au?
Mkenya.
Kuna rangi ya kichuni. Wewe acha kumgusa, hana adabu.
Sasikia. Ah, unasikia?
Kwani ukisema unasikia mpaka umguse, ukisema hivyo hakusikii.
Ah, mimi hapa nakupenda wewe. Yaani kama unavyoniona, yaani wewe wote wote.
Nilijua. Unasikia dadangu? Kwanza wewe hamuendani, niangalie mimi. Flat kama wewe. Kwanza mimi nimevyokuona tu kuanzia kisigino mpaka mumutwe, nimekupenda wote wote dadangu.
Kama kaa.
Fresh.
Vipi mbona kinyonge?
Ah, mna fresh ndugu yangu, kwema.
Ah, kwema. Afu nimekumbuka kitu.
Kitu gani?
Ile siku hapa mlipoondoka.
Na nani?
Ulipoondoka wewe na Recho mkaniacha hapa. Mpaka ukapiga magoti mkaondoka wewe na Recho, unakumbuka? Vipi nini kiliendelea? Ulifaidi au?
Ah, sijajua na maana gani kuniuliza hivyo. Kwani kuna changamoto yoyote uliona?
Hapana, hakuna changamoto. Nimeuliza. Sasa rafiki yangu umetoka hapa umemchukua mshedede hapa umeondoka nao. Ibidi uniambie vipi kila kitu kipo fresh au namna gani vipi?
Ah, naweza nikakwambia kwamba yaani hatujakuwa fresh sana kwa sababu kuna changamoto kidogo ilijitokeza, lakini
Tumetoka mbali. Wewe mwenyewe unaelewa sister. Shetani tu amenipitia.
Mtihani kumbe. Sasa yote tisa. Humo ndani mo leo kumeingiliwa. Kaja fundi hapa, sijui anatengeneza kingamuzi, sijui anatengeneza TV, sijui anatengeneza nini. Mimi nikamkaribisha ndani. Akala chakula changu. Alivyomaliza sasa nikamwambia aje TV hapo na kingamuzi. Umeona? Oh, sijui kuna kebo hapa, hamna sina. Nikamwambia hivi iko chumbani, ngoja nikakuchukulie. Nimeingia chumbani natoka, sioni TV, sioni kingamuzi. Yaani kifupi kabeba, kaiba, kaondoka nacho.
Nasemaje?
Hamna kitu humo ndani. Wapi masiara?
Ah, sister bwana, masiala au? Mbona hamna kweli bwana?
Sasa masiara mimi nikudanganye, ndio vishaibiwa hivyo na ndo kashaondoka navyo na hata sijui nampatia wapi.
Yaani nimekupenda. Yaani nimekupenda. Eh bwana, hizo tabia za kumgusa.
Oh.
Kwanza shakuwa mke wangu, acha kumgusa.
Hapa umraza aka. Uni wani.
Kwani makuntumagure ntya utanzania.
Uni
Makuntumagure ntya.
Naenda na mule kwani kama wanaume basi. Mwenye pesa nyingi anaenda na mimi.
Nilijua. Wanaume madoni hatuongeagi sana. Eh? Hasa kinacho
tulia wakuoneshe wanaokula abana. Dia hela. Dia hela. Zilete maua dia. Leta nikuwekee humu. Zilete maua dia hela. Achana naye huyu hana kitu. Dia hela.
kwanza hizo hela sio zake hizo, kaiba.
Dia hela, achana naye huyu asipotezee muda.
Nga zangu kununua sabuni.
ni vitu vya kawaida, naweza nikamaliza, si unajua nikipata nafasi nitamtembelea, au tukikutana basi tutajaribu kuyamaliza. Kwa hiyo ni vitu tu vya kawaida ndugu yangu.
Una uhakika lakini?
Yeah, na uhakika.
Basi sawa. Kwa sababu kama una uhakika nadhani kama kuna shida zaidi tutaongea hata baadaye, maana hata mimi sasa hivi akili hapa ipo sawa. Nimetoka hivi na nikapumzike huko. Ushanipata. Kwa kama kila kitu kipo fresh na unaweza ukasolve, basi kama kuna shida yote utaniambia. Au sio?
Hamna shida ndugu yangu. Kikubwa hamna shida.
Tunajua sisi ni wamoja.
Kikubwa muda ukipatikana basi tunazungumza zaidi.
Basi sawa, mimi nikapumzike.
Poa basi.
Poa. Ila usikae kinyonge nyonge bwana.
Ukomana mkombozi sipati, mina niona nani? Ananiona nani?
Umefumaniwa? Au umefanywa na nani? Chochote.